Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihina kilichoandikwa na al-Imam an-Nawawi. Na leo tuko katika babul qanaati wal afafi wal iqtisadi fil maishati wal infaqi wa dhammi suali min ghairi dharura. Babul qanaati, mlango wa kutosheka. Kukinai maana yake kutosheka. Wengine wanasema alqinaa, pia katika lugha ya Kiarabu inasomwa qinaa, lakini fasaha ni fatha, qanaa. Na sisi Kiswahili tumetumia hiyo kinaa, kukinai, eh? Babul qanaati, mlango wa kukinai, yani kutosheka. Neno kukinai linakuja pia kwamba mtu kala alafu ikawa tena hana hamu ya kula tena kile kitu, kakinai. Lakini liko neno jingine pia Waswahili wanatumia kukifu, kala mpaka kimemkifu, lakini kimemkifu manake kama vile sasa kinamkera. Lakini kanaa manake kutosheka, kwamba japo kuwa ni kidogo lakini ndio chako, umetosheka, huna papara, huna pupa, huna utapitapi wa kutaka vya wengine au kama walivyo navyo wengine, hata kwa njia ambazo si za halali. Ndio madhumuni ya kukinai. Wal afafi, na kujiepusha, kujiepusha na mambo ambayo wewe hayakuhusu au hata ukijihusisha yatakutesa tu. Kwa hivyo unajiepusha nayo. Waliktisadi fil maishati, na kupangilia katika maisha, ndio inaitwa uchumi, iktisadi, economy. Unapangilia vile unavyopata na vile unavyotumia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Sura Al-Furqan, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao wanapotumia hawafanyi fujo wala hawabanii, hawafanyi fujo wakatumia zaidi ya uwezo wa kupata kwao, wala hawabanii wakatumia kidogo kujiumiza wakati wanapata cha kutosha. Wakana baina dhalika qawama, wakawa baina hapo ndio msimamo wao. Na hii aya ndio msingi wa bajeti yoyote duniani, ikiwa bajeti ya serikali, ikiwa bajeti ya kampuni, ikiwa bajeti ya mtu binafsi, ni kuangalia unachopata na unachotumia, income and expenditure. Na lazima uweke kipimo hapo, isije kuwa unatumia kuliko unavyopata, itakuwa maeneo mengine unafanya vitu sio vya sawa sawa. Lakini vile vile usibanie sana mpaka ikawa kile unachopata kinabaki hakina kazi na wewe umejiumiza, haitakiwi. Ndio iktisadi fil maishati, katika nini? Katika maisha. Kwa hivyo unaweza kusema kupanga au wastani katika maisha. Walimfaki, na kutumia, kuhudumia, kuhudumia familia, kuhudumia wanaokulazimu, hata wanyama ukiwafuga uwahudumie, ni sehemu ya infaki, kutoa huduma. Wa dhammi suali, na kuponda tabia ya kuombaomba. Suali ni ombaomba, kuponda tabia ya ombaomba. Yani wewe hesabu zako ziko kwenye kuomba, sio kutafuta kwa kazi na jasho lako.
Yaani mtu anakuwa tangu asubuhi anaamka anawaza amuombe nani, na ndio maisha yake yote anapanga namna ya kuomba tu. Anajitia sana ushawishi na kwenye makundi hivi, lakini yeye tabia yake ni kuomba. Mzee wa virungu, mabomu, kikosi cha mizinga, kinaitwa kikosi cha mizinga. Kazi yake kuomba tu. Hilo ni jambo halitakiwi. Min ghairi dharura, pasina lazima yoyote. Nguvu za kufanya kazi anazo, uwezo wa kufanya kazi anao, fursa za kazi zipo, alafu yeye anapita anafanyaje? Anaomba. Hatakiwi mtu namna hiyo. Sasa mlango una vipengele vingi, wacha tuone alipopanga. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna chochote kinachodunda katika ardhi hii isipokuwa ni juu ya Mwenyezi Mungu kukipa riziki. Kila kinachotembea katika ardhi hii, basi Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kazi ya kukipa riziki. Aya ina maelezo marefu hii sana, hasa katika vitabu vya mambo ya unyenyekevu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati mwingine binadamu tunaupanga mpango wa maisha yetu katika namna ambayo tungeweza kupanga vinginevyo. Ukimwambia mtu anaweza kukuona kama unachekesha hivi. Kuna baadhi ya watu wanakula mara moja kwa siku na wanaishi sasa na tunapoishi sisi tunaokula mara tatu kwa siku, na kuna watu wanakula mara tatu kwa siku, na kuna watu wanakula mara mbili kwa siku, lakini kuna watu siku mbili wanakula mara moja. Wapo na mimi nimewaona na wanaishi. Lakini tena sisi tushazoea mjini, kuna wengine wanakula mara tano kwa siku. Asubuhi anakula, akikaa ofisini tena panakuja na tofi, sijui njugu, korosho, juisi, kahawa, anakula tena. Akifika nyumbani mchana anakula, akitoka hapo kisha sala asiri anakwenda kukaa kwenye kijiwe tena cha kahawa, anapiga na makashata, mahalua, manini, anakula. Na usiku anakula. Na kuna watu muda wote wanakula kama kuku kila wakati. Na kuna wengine wanakula mara mbili, wengine mara tatu, wengine mara moja, wengine mara moja kwa siku mbili katika mazingira fulani. Kwa hivyo inaonekana binadamu anaweza kuishi kwa kupunguza hii milo, lakini vile vile akila kwa wastani itapendeza. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa riziki. Suratu Hud hiyo aya 6. Waqala ta'ala, sema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi, kwa ajili ya wale mafakiri waliofungwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, la yastati'una dharban, hawawezi kusafiri, fil ardhi. Dharban hapa ni kusafiri, kupiga miguu kwenda kutafuta riziki. Yahasabuhumul jahilu aghniyaa, mtu mjinga anaweza kuwadhani kuwa hao ni matajiri, minataafufi, kwa kule kujiepusha na kuomba na kutangaza shida zao. Ukikinai ukawa hupendi kuomba, basi kuna mtu mwingine atafikiri unazo sana we. Watu wengine wajinga wanawadhani matajiri kutokana na kujizuia na kuomba. Taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao ukiwatazama kama hawa ni watu wa shida. La yasaluna nasa ilhafa, hawawaombi watu kwa kuchuna nyuso. Ilhafa maanake kuchuna uso au kujikausha, maanake kumwomba mtu kunataka kazi ya kuchuna uso. Wako watu mahodari sana wa kuomba, lakini kuna wengine ni wagumu kuomba. Hata akiwa na shida vipi anavumilia mpaka unamuona kwenye uso wake kwamba huyu ana shida, lakini anaona tabu kuomba. Kwa hivyo hawa wanaona tabu kuomba, hawaombi watu kwa kuchuna nyuso zao, yani kwa kuona haya, kuona aibu kwamba nikiomba nitaadhirika. Hiyo Suratul Baqara kwa namba hizo. Waqala ta'ala walladhina idha anfaqu, Na wale ambao wanapotoa huduma lam yusrifu, hawafanyi fujo, walam yakturu, wala hawabanii, yani hawafanyi ubakhili. Wakana baina dhalika qawama, na wanakuwa baina hapo ndio msimamo wao. Aya hii ndio msingi wa bajeti yoyote duniani. Usitumie kwa kufanya fujo, lakini vile usibanie mpaka ukajiumiza. Tumia kwa kadiri ya uwezo wako na kadiri ya mahitaji yanavyokuja. Hiyo ni Suratul Furqan. Wa qala ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, na sijawaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kutoka kwao mimi riziki yoyote. Wama uridu an yut'imuni, wala sitaki wanilishie. Aya hii ngumu kidogo kuifahamu. Aliposema sitaki kutoka kwao riziki, kwani Mungu yeye anatumia riziki? Sasa akisema sitaki kutoka kwao riziki maana yake nini? Yaani mfano mkute kuku kimuujiza tu akwambia bwana mimi sina shida ya pesa zako. Kwani kuna kuku mwenye shida ya pesa za mtu? Sasa Mwenyezi Mungu akisema sitaki kutoka kwao riziki maana yake nini? Sitaki kutoka kwao watoe wao riziki kuwapa waja. Riziki natoa mimi, kwao zinapita tu kama mkondo wa maji. Mkondo wa maji sio unaozalisha maji, yatatoka kwenye chemchem, yatapita tu kwenye mkondo. Kwa hivyo sitaki wao watoe riziki kuwapa wengine, riziki natoa mimi, wao wafuate tu taratibu zangu. Lakini sasa binadamu ndo anadhani kwa yeye anatoa riziki kuwapa viumbe. Tunasema ile riziki ya mtu iko ndani ya mkono wa mtu, lakini mtoa riziki hasa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa sisi kama mabomba tu ya kupitisha maji, sisi sio vyanzo vya maji. Vyanzo vya riziki ni vya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama uridu an yutimuni, wala sitaki wanilishie. Sio wanilishe, kwani Mungu anakula? Wasifikiri kuwa wao ndio wanaowalisha watu wengine, mimi ndio ninaowalisha, kwa sababu walichokilima wamekivuna, lakini kama mimi ningekiangamiza kule, au ile ardhi yangu ningeiondoa rutuba, kingepatikana wapi? Ataka tufikiri katika uhalisia, tusifikiri katika hii impitie impitie impitie. Ngoja nikupe mfano. Nilifanya kazi kwenye kampuni moja, kukawa na mhasibu fulani. Ukiandikiwa posho kwa ajili ya safari, basi ukifika yeye ananuna, hilo lishakuja kuchukua maposho. Lakini si mmepangiwa safari, na walioamua nende safari ni nani? Si ndio wenye kampuni? Na posho hizi kwa mujibu wa kanuni kwamba ukienda safari unapewa. Tena wewe mhasibu unanuna nini? Kwani wewe ndio unozitoa? Yeye anaona tabu ile kwamba wewe unapokea alafu unasaini pale, yeye anabaki na makaratasi, wewe unaondoka na pesa. Umenifahamu? Mpaka siku moja akaniambia, hao mabosi wanipangie na mie safari. Kaambia sasa ukipangiwa wewe safari huko watatulipa nani? Wewe kazi yako ni mhasibu, baki ofisini. Na ndio maana kuajiriwa kwa mhasibu na mshahara wa mhasibu unakuwa wa namna yake na marupurupu yake, kwa sababu akaya alipe watu. Ni kama watu wa benki wakisema sisi tumechoka kuwapa watu pesa na sisi tupewe, wapewe na nani? Wao wanalipwa mishahara. Wao kazi zao kutoa malipo, kwani zao zile. Sasa na sisi wakati mwingine tunajisahau zile riziki anazozipitisha Mwenyezi Mungu kwenye mikono yetu, tunaona tabu sana wengine kuzipata. Na eneo hili tunatofautiana kweli. Kuna mtu anafika mahala anajionea mpaka yeye mwenyewe, yaani ana pesa za kutosha, akiona chakula anafikiria huku yule pale nkila 10,000 hiyo 10,000, kwani kazi yake nini? Uitizame kwa macho, uitumie madhali unayotumia kula. Hasa anajidhuru mwenyewe kwa ubakhili, halafu anakuja anadhuru mpaka familia yake. Watu wanakula upepo, piga miayo kwa njaa. Baba anahesabu pesa kwenye pochi, na kizitoa saizi hapana. Ndio ule utani wa kusema chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto, eh? Wanasema huyu Makonde kutoka Msumbiji alikuwa na mwanawe ana njaa, alafu anatembea naye kwa miguu kutoka mjini mpaka Kitope.
Sasa yule mtoto anamuonesha chakula, baba baba, anamuonesha mandazi, humu anaona mjini mikate, anaambia hey, chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto mimi. Zamani noti ya shilingi 10 ile rangi ya kijani, pesa kubwa sana. Siwezi kuvunja noti ya shilingi 10 kwa njaa ya huyu mtoto. Akifika nyumbani usiku chitope atakula. Yaani atembee kwa miguu hapa mpaka Kitope usiku, alafu akasubiri apikiwe na mama yake ale, huko anaona mandazi na visheti, hamnunulii. Chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Sijui kama ilikuwa kweli au ilikuwa utani, lakini katika kuonesha kuwa ubakhili ulikuwa wa kiwango kama hicho. Sasa mtu namna hii anakuwa anadhani kwa ile neema yote ni yake, kumbe imepita tu kwenye mkono wake, lazima ifike kwa wengine, yeye atumie, familia itumie, na watu wengine wanaokuwa wamemlazimu watumie, au katika mambo mengine itumike. Na katika fani ya uchumi wanasema pesa iliyokaa haifanyi kazi ni hasara, na ndio maana wanatakiwa matajiri waweke pesa zao benki, kwa sababu benki zitafanya kazi, wakenda kuzihitaji watapewa, lakini zikiwepo zinatoka, zinaingia kwenye mishahara, zinazunguka, zinakwenda huku, kuliko akakaa na bilioni nzima kaifungia kwenye kabati nyumbani kwake mpaka inaliwa na wadudu, haifanyi kazi. Pesa nguvu yake ni kufanya kazi. Kwa hivyo ubakhili hautaki. Kwa hivyo al-infaqu ndio tunasema, na hii habari ya kutoa nini, ya kutoa huduma ndio inazungumzwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio anaelisha watu na anayetoa riziki. Hizo zilikuwa aya. Hii ya mwisho ni Suratu Dhariyat. Wa amma al-ahadithu, ama kwa upande wa hadithi, yani maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fataqaddama mu'dhamuha, basi zimetangulia nyingi ya hizo, fil babaini sabiqaini, katika ile milango miwili iliyotangulia, wa mimma lam yataqaddam, na ambazo hazijatangulia ndio hizi nazileta. Kwa hivyo hazungumzia hadithi ambazo kishazitaja, anazungumzia hadithi ambazo bado hajazitaja. Na kwa hivyo usifikiri kuwa kwa hizi alizozitaja sasa hapa ndio peke yake, ziko nyingine huko nyuma katika milango mbali mbali mbali, hasa hiyo miwili iliyopita. Ya kwanza kabisa, ana Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qal laysa alghina an kathrati al-ard walakin alghina ghina an-nafsi, muttafaqun alayhi. Wal aradu bi fathi al-aini war-ra'i huwa al-malu. Kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amradhi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laisa alghina, utajiri sio bikathrati al-ardhi, kwa wingi wa mapato. Utajiri sio wingi wa mapato. Ndio mtazamo wetu sisi kibinadamu, tunaona mtu akipata sana ndio tajiri. Walakin alghina ghina nafsi, lakini utajiri ni utajiri wa nafsi, kwa mtu kiasi gani katosheka, kiasi gani yuko tayari kuwasaidia wenzake, ule ndio utajiri wa maana. Lakini utajiri wa wingi wa mapato tu, akawa bakhili ye mwenyewe, haitumii mali yake kujiwekea katika mazingira mazuri ya maisha, hasaidii wengine, huo si utajiri wenye maana. Huo ni utajiri wa wingi wa mapato tu. Tumefahamiana? Wanamuita kishuka. Huyo anakuwa nani? Kishuka, tajiri kishuka huyo. Hayuko tayari mwenyewe anakula muhogo mbichi kwa limau. Ikiwa yeye mwenyewe nafsi yake haionei huruma, au anapiga ubwabwa kwa mbirimbi mpaka macho yanakuwa rangi ya manjano kwa safura. Akikupa mkono utafikiri unatoka kwenye freezer, baridi, damu haina joto. Bakhil aduullah, haina maana utajiri wake. Utajiri wake nafsi yake imetosheka na anasaidia wenzake kama amepata, na kama hajapata katosheka kwa kile anachokipata, haibi, hang'ang'anii vya watu wengine. Huo ndio utajiri, ghina nafsi, utajiri wa nafsi, ndio dini inavyotaka tufahamu. Al-aradhu bi fathi al-aini war-ra'i huwa al-malu, mapato ni mali. Hadithi inayofuata, wa ana Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu, rawahu Muslim. Kutoka kwa Abdullah bin Amri, Mungu amwiradhi yeye na baba yake, maana wote walikuwa masahaba. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam alisema, qad aflaha, hakika amefaulu, man aslama, aliyesilimu au alijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, wa ruzika kafafan, Akaruzukiwa kujitosheleza, akajitosheleza. Waqannaa Allahu bima atahu, na Mungu akamridhisha kwa alichompa, ikawa karidhika na alichokipata. Basi huyu amefanikiwa. Maeneo mawili haya, kupata cha kukutosha na kuridhika na ulichopewa. Hili la kupata kinachokutosha gumu kweli kweli, kwa sababu kutosha kutategemea tafsiri yako. Kuna mtu ana kanzu 30, hizi zangu mimi ninazovaa anazo 30. Nimewakuta watu namna hii. Ana uwezo kila siku ya mwezi kuvaa nyingine, na kama mwezi utaandama 29, moja bado imebaki akiba haijavaliwa, na bado analalamika asema hana nguo. Na hili kwa upande wa kina mama lipo sana hili. Wazee wetu zamani walikuwa na tatizo la kununua kanga, kila mvao ukiingia mpaka ananunua sanduku maalum linaitwa sanduku la kanga. Ukilifungua hilo mivao ya kanga mpaka inafanana, mwisho wala huitofautishi baina ya kanga hii na kanga ile. Pana kamera na simu inakuja. Nani? Kazoba huyo? Kazoba siku hizi haji na gari, anakuja na ndege. Anaipaki pale Malindi bandarini pale, kwa sababu ziko ndege sasa hivi zinatua kwenye maji. Haya bwana, twendeni. Kwa hivyo anakuwa na nguo mpaka nyingine hazijui, mpaka nyingine zinajirudia. Wengine wanawasumbua ume zao tu, kile kikaribia sikukuu, wakitembea wakipita madukani, anaambia mume wangu kuna nguo nzuri ninunulie. Mpaka wakati mwingine anashinda, mke wangu mbona nakumbuka nguo hii unayo? Sina. Basi kuna wakati anamnunulia, wakifika nyumbani wakichunguza wanakuta nayo kama ile. Anasema nikairudishe, akaenda kurudishwa anakatwa 10%. Kwa nini umerudisha nguo bila sababu za msingi? Israfu. Nguo za ndani ndio kabisa. Kuna jamaa mmoja tena mwanamume alikuwa akianika chupi zake, kamba yote haitoshi. Ana chupi 32 anafua, kazianika zote. Hii jamani, israfu. Kwenye kula kuna watu wanakula mpaka vyakula vinatupwa, vinaoza, alimradi tu. Na sisi Waislamu wakati mwingine ndani ya mwezi wa Ramadhani pana uwezo hivi, basi anapikwa maftari mpaka unaona tabu asubuhi. Maanake kuna mwingine anatamani asingekuwa kafunga kwa zile futari za asubuhi, maana ni futari za usiku, lakini zimekaa kwenye friji, asubuhi zimekuja kutoka, sema bora nisingekuwa nimefunga leo, madude namna hii. Lakini na uwezo pia, kama mtu hana unafikiri atapiga lilo pembe tu mpaka atapike. Wakanaa Allahu bima atahu, na Mwenyezi Mungu akamtosheleza akamkinaisha kwa alichompa, akaridhika na kile alichopata. Basi huyu anasema ndio amefanikiwa. Wa an Hakim ibn Hizam, na kutoka sahaba anaitwa Hakim bin Hizam radhiallahu anhu qala sa'altu Rasul sallam fa a'tani thumma sa'altuhu fa a'tani thumma sa'altuhu fa a'tani thumma qala ya Hakim inna hadha al-mala khadirun hulwun faman akhadhahu bisakhawati nafsin burika lahu fihi waman akhadhahu biishrafi nafsin lam yubarak lahu fihi wa kana kalladhi ya'kulu wala yashba'u walyadu al-ulya khairun min al-yadi as-sufla. Qala Hakim faqultu ya Rasul Allah walladhi ba'athaka bilhaqqi la arza'u ahadan ba'daka shay'an hatta ufariqa ad-dunya. Fakana Abu Bakr radhiyallahu anhu yad'u Hakiman liyutiyahu al-ata'a fayaba an yaqbala minhu shay'an. Thumma inna Umara radhiyallahu anhu da'ahu liyutiyahu faaba an yaqbalahu faqala ya ma'ashara al-muslimin ushhidukum ala Hakimin anni a'ridu alayhi haqqahu alladhi qasamahu Allahu lahu fi hadha al-fai'i fayaba an ya'khudhahu falam yarza Hakimun ahadan min an-nasi ba'da an-nabi sallallahu alayhi wasallam hatta tuwfiya. Muttafaqun alayh. Nimesoma yote kwa urefu wake. Hadithi inamhusu mtu anaitwa Hakim bin Hizam. Alikuwa ni mmoja kati ya watu wakubwa katika zama za ujinga. Alikuwa na kundi linalomfuata na anawaongoza mithili ya chifu. Akasilimu. Anasema Saaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam mali katika zile ngawira zinazopatikana. Na ziko ngawira zinazokuja kwa kupigana vita zinaitwa ghanima, na ziko ngawira zinakuja kwa makafiri kukimbia tu, mmekwenda na jeshi wamekimbia wameacha mali, zinaitwa faiu. Nayo ni ngawira hiyo, lakini ngawira hiyo ya che. Che manake bure. Waswahili wanatumia neno che kwa maana ya bure, ingawa neno la Kihindi hilo che manake ipo, lakini Waswahili wanasema che, kapata che yule manake kapata bure, lakini che kwa Kihindi manake kitu kipo. Sasa ngawira ya che, yani mlikwenda kupigana makafiri wakakimbia, hamkutumia nguvu yoyote, zikapatikana ngawira za namna hiyo. Ngawira zile Mtume huwa anazigawa kwa busara tu, hakuna formula iliyowekwa. Formula yake ni Mtume sallam kutumia busara yake katika kuzigawa. Tumefahamiana? Sasa anaweza kutazama kwamba kuna mtu fulani na kundi kubwa la maskini huko, basi mpe fungu ili aende akawasaidie jamaa zake awe imara. Anasema nilimuomba Mtume sallam katika ngawira hiyo, faatani, akanipa. Thumma, kisha saaltuhu, nikaenda nikamuomba tena, faatani, akanipa. Thumma, kisha saaltuhu, nikaenda nikamuomba tena, faatani, akanipa. Mara ngapi? Na wafafanuzi wanasema kila mara alimpa ngamia 100. Kwa hivyo walikuwa ngamia wangapi? 300. Mchukulie sasa hivi ngamia moja milioni tu. Hizo milioni ngapi? 300. Mali kubwa akampa. Thumma qala, kisha ile mara ya tatu alipompa akasema Mtume, ya hakimu, we hakimu wewe, inna hadha almala khadhirun hulun, hakika mali hii ni mbichi tamu, manake ni nzuri sana. Mbichi tamu inatumika manake ni nzuri. Faman akhadhahu, atakayechukua bisakhawati nafsin, kwa ukarimu wa nafsi, burika lahu fihi, atabarikiwa ndani yake. Ende akaifanyie kazi na yeye ya kuwasaidia wanyonge katika maeneo yake, sio achukue atie yeye mfukoni. Na hili ndio tunalo. Kuna watu wanapata fursa ya kukutana na watu wengine wana uwezo, wanakwenda wakiomba misaada, wakiomba sadaka na zaka, alafu wanashindilia mifukoni mwao. Wakiona anafuatiliwa kidogo, anawarambisha rambisha tu maskini kidogo, 5,000 5,000, 10 10, yeye kati ya mfukoni mamilioni. Wengine tunao wanakwenda mpaka nchi za Kiarabu, tena wanakuwa mabingwa wakuja huku wakapiga picha sehemu za watu maskini hivi, wakaenda kuta watu na viguo vibovu vibovu, wanapiga picha, mnaona shida hizi, nyie mmekaa na mali, saidieni watu. Wakishakupewa cha kwanza ananunua gari yeye, akija hapa anaporomosha ghorofa, mara na mke mdogo anamjengea nyumba, anamnunulia na gari. Huku tena kila siku anawapeleka vipakiti vya sembe au vipakiti vya mchele. Wamo tunawajua, yanafanyika sana. Basi ambia atakayechukua kwa ukarimu wa nafsi, burika lahu fihi, atabarikiwa yeye ndani ya mali hiyo. Wa man akhadhahu bishrafi nafsin, atakayechukua kwa kuitukuza nafsi yake, lam yubarak lahu fihi, hatobarikiwa ndani ya mali hiyo. Kaichukua akajiona yeye mjanja, kawazidi wenziwe, kawatia changa la macho, kapata. Wakana, ndatakuwa kalladhi yaakulu wala yashba'u, sawa na mtu anayekula wala hashibi, kila anachopata hakimtoshi, kila anachoiba kidogo. Tunao viongozi wa Kiafrika wengine wamekuwa madarakani wakachota kuchota wakajenga majumba, mpaka baadaye anapita mtaani anaambiwa, mzee, nyumba hii unaijua? Anasema hata sijui. Yako hii? Ala, na hii yangu nimesahau bwana kama nilinunua nyumba hapa. Mpaka anazisahau nyumba alizozinunua ye mwenyewe hazijui. Hatari kubwa sana. Basi atakuwa ni mtu anayekula kama anayekula hashibi. Waliyadul ulya, na mkono wa juu, khairu ni bora min aliyadi sufla, kuliko mkono wa chini. Yani anayetoa anakuwa bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko anayepokea. Yadul ulya, mkono wa juu ni ule unaotoa, mkono wa chini ni ule unaopokea. Na tunarudi pale pale kusema kuwa hata Mtume salama anatufundisha kuwa katika lugha ya Kiarabu unaweza kulitumia neno kwa maana ya pili au maana ya tatu. Mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini, manake anayetoa ni bora kuliko anayepokea. Sasa kama umetoa kwa kumtumia mtu message, ndio mkono wa juu huo? Au umemtumia pesa kwenye system yote ya pesa, au umeamrisha tu kwa mwasimu, bwana, mtumie pesa mtu fulani, Mkono wa juu maana yake nini sasa? Kwamba ni mkono mkono au maana yake utoaji? Na yule mkono wa chini maana yake nini? Si upokeaji. Sasa akisema mimi sitaki kupokea kwa mkono, anamwambia yule bureau change au wa mahala popote pale kwenye ATM au kwenye system yote, anamwambia ziweke pesa hapa, alafu anazikamata noti kwa mdomo, anazitia kwenye mkoba, itakuwa kapokea kwa mkono gani? Sio maana ya mkono. Kinachokusudiwa mtoaji na mpokeaji. Liko wazi katika lugha. Nataka kubabaisha watu. Watu wameshindwa kufahamu elimu mbalimbali, wanazubaisha watu. Hawampati mjanja yote, watawapata wajinga wenzao. Na kila siku zikaenda mbele wajinga wanapungua. Alhamdulillah, wajanja wanaongezeka, kwa hivyo watabaki na ujinga wao. Waliyadul ulya khairun min alyadi sufla, na mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa nini? Wa chini. Hatari. Waqala Hakim, qala Hakim, Hakim akasema, faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa ukweli, la arzau ahadan, sitamuomba yoyote baadaka, baada yako, shay'an, kitu chochote, sitajidhalilisha kwa mtu yoyote kuomba baada yako. Akala kiapo, kajitia mwenyewe kwenye kitanzi. Wewe unamuomba mtume anakupa ngamia 100 mathalan, halafu unakwenda unamuomba tena, maana yake ni unamkomoa. Halafu anakupa mara pili, unakwenda unamuomba tena. Mtume ikabidi amwambie, sasa ikiwa namna hii litakuwa tatizo. Ufahamu kwamba mtoaji ni bora kuliko mpokeaji, na kwamba kama hujaitumia mahala pake mali hii utakwenda kukutana na balaa. No, ikamtisha. Akasema na hapa sitauchuna uso kwa yoyote baada yako kwa kumuomba lolote, hata ufarika dunia, mpaka nitakapofariki. Siombi mpaka nitakufa, ndo mara yangu ya mwisho. Lakini ngamia 300, hata wewe ungeapa hivyo. Wewe ngamia 300 umepewa, si utasema tu kwamba siombi tena mpaka nitakufa? Fakana Abu Bakrin, akawa Abu Bakr radhiallahu anhu yad'u hakiman, anamwita hakimu liutiahu al-ata, amlipe posho, kwa sababu naye alishiriki kwenye jihadi na ilikuwa kile akipatikana mambo fulani walioshiriki jihadi wanapewa posho. Wakati wa Mtume kisha kufa sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar ndio khalifa, anamwita hakimu, njoo bwana nikupe posho. Anaogopa kwa kile kiapo alichokuwa ameapa kwamba hataomba tena, anaona isije ikatafsirika kuwa nimefanyaje, nimeomba. Basi fayaba, anagoma, haendi. An yakbala minhu shay'an, kukubali chochote katika posho. Thumma inna Umar, kisha hakika Umar alipotawala baada ya kufariki Abu Bakar radhiallahu anhuma, daahu, alimwita tena, liutia, wampe posho yake. Fa aba an yakbalahu, akagoma kukubali posho. Faqala, akasema, ya maashara almuslimina, enyi makundi ya Waislamu, ushidukum, na kushuhudisheni, ala hakimin, kwa huyu hakimu, anasema Umar, in anni, kwamba mimi a'ridhu alayhi haqqahu, nampa haki yake ya posho, alladhi qasamahu Allahu lahu, alomgawia Mwenyezi Mungu, fi hadha alfai'i, katika hii ngawira inayopatikana vitani. Faya aba, anagoma an yakhudha, kuichukua. Falam yarza, hakuomba hakimun ahada, mtu yoyote, minan nasi, katika watu, baada nabii sallam, baada ya mtume, hata tufia, naye mpaka kafa. Muttafaqun alayhi. Kwa kuogopa ile kumwambia kwamba ukiomba usipoitumia vizuri litakuwa tatizo kwako, akala kiapo mbele ya mtume kwamba sitaomba mtu, basi hakuomba mpaka kafa. Kuonesha kwamba jambo la kuomba tusilipe kipaumbele sana mpaka iwe kuna shida ya kweli kweli. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Anasema yarzau bira'in thumma za'in thumma hamzatin, ay lam ya'khudh min ahadin shay'a, hajachukua kwa mtu chochote. Wa aslu ruz'i an-nuqsan, asili yake ni upungufu. Ay lam yunqis, lam yunqis, Hapa kwangu kanambia yunqis, kwangu mimi kanitilia yeye yenye dhumma, nuni yenye sakna, kafu yenye kisra. Kwenu katia vipi? Yanqus. Aya, kwangu kaandika yunqis, sawa tu, ikiwa yanqus ikiwa yunqis. Ahadan shay'an bil akhdhi minhu, hajapunguza, hajampunguzia mtu kitu chochote kwa kuchukua kwake. Maana ukichukua kitu kwa mtu umempunguzia kwa zile hisabu za kwetu sisi.
Haya, wa ishrafu nafsi, kuchungulia nafsi, tatalluha, kuchungulia kwake, wa tamauha bishai, na tamaa yake kwa kitu. Wa sakhawatu nafsi hiya adamu lishrafi ala shay'i, kuto kuchungulia kitu, kuridhika. Wa tamaa fi, na kuto kuwa na tamaa. Wal mubalati, na kujali bi, na kitu hicho. Washarahi, na ulafi au uroho. Hakufanya hivyo. Hadithi inayofuata, wa an Abi Burdata an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin wa nahnu sittatu nafarin bainana ba'irun na'taqibuhu fa naqibat aqdamuna wa naqibat qadami wa saqatat adfari fakunna naluffu ala arjulina alkhiraqa fasumiyat ghazwata dhati riqa'i lima kunna na'asibu ala arjulina alkhiraqa. Qala Abu Burdata fahadatha Abu Musa bihadha alhadithi thumma kariha dhalika wa qala ma kuntu asna'u bi an adhkurahu qala ka'annahu kariha an yakuna shay'an min amalihi afshahu. Muttafaqun alayh. Hadithi hii tutakuja kuiangalia inalingana kwa kesi gani na somo tunalokwenda nalo. Kutoka kwa Abi Burda, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari, inaonekana huyu Abi Burda si sahaba, ni katika matabina. Abi Musa al-Ash'ari ndio nani? Sahaba radhiallahu anhu. Qala, amesema Abu Musa, kharajna, tulitoka, ma'a Rasulillahi, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ghazwatin, kwenda katika vita fulani. Wa nahnu, na sisi, sita tunafarin, watu sita kwenye hicho kikosi, makundi mbalimbali, lakini kikundi chetu sisi kilikuwa cha watu wangapi? Sita. Bainana bairun, baina yetu kuna ngamia mmoja tu, na atakibu, tunapokezana katika mwendo kwa zamu, tunatembea kwa miguu watu watano, mmoja akapanda ngamia, alafu tukifika muda fulani naambia shuka, anapanda mwingine, yeye anatembea kwa miguu, hivyo hivyo mpaka anakuwa mtu wa sita, alafu raundi inaanza tena. Kule kupanda ngamia kunampunguzia mtu kutembea kwa miguu. Kwa hivyo katika hali halisi wanamchosha ngamia, kwa sababu ngamia muda wote anakuwa anatembea na muda wote kabeba mtu. Wao wanatembea, mmoja kabebwa na ngamia kila baada ya muda. Hali jinsi ilivyokuwa ngumu. Fanaqibat aqdamuna, ikatoboka miguu yetu kwa kule kutembea. Wanaqibat qadami, na mguu wangu pia ukatoboka. Wasakatat adhfari, yakangoka makucha yangu ya miguu kwa kutembea sana. Fakunna, basi tulikuwa na lufu tunafunga ala arjulina alkhiraka, kwenye miguu yetu vitambaa. Mtu anavua kilemba chake na kichana, anazonga miguu, anavaa kama masoksi hivi, kwa sababu ya kule kuchoka kukanyaga changarawe na nini, joto na hivi. Fasumiyat, vikaitwa ghazwat dhati riqai, vita vya chaviraka. Yani nguo zetu zikabidi ziingie viraka kwa sababu ya kuchana nini, ya kuchana vitambaa kwa ajili ya kufunga miguu miguuni. Lima kunna naasibu, kwa sababu tulikuwa tunafunga au tunazonga ala arjulina, kwenye miguu yetu, alkhiraka, vitambaa. Qala Abu Burda, kasema Abu Burda ambaye ni katika matabina. Fahadatha Abu Musa, akasimulia Abu Musa ambaye ndio sahaba aliyemsikia bihadha alhadithi, hadithi hii. Thumma kariha dhalika, kisha akachukia Abu Musa jambo hilo. Ah, kwa nini nimewaambia hadithi hii hawa? Bora nisingeasema haya. Waqala, akasema ma kuntu asna'u, sikuwa nifanye bi an adhkurahu, kuitaja habari hii. Qala, kasema kaanahu, kasema yule Burda sasa, kaanahu kariha, kama kwamba amechukia, an yakuna shay'an min amali, hiyo ni kitu katika vitendo vyake vya kheri, afshahu, kakitangaza. Muttafaqun alayhi. Maana ile ni jambo la kheri la kujitolea kwa ajili ya dini, itakuwa kama anajisifu kwamba sisi tulipigana mpaka tukafunga vitambaa kwenye miguu, nini nyie hamna lolote. Inaleta maana kama hiyo. Kwa hivyo Abu Musa mwisho akajuta kwa nini kaisimulia. Hadithi hii inaingiaje kwenye mambo haya ya mlango wa leo? Tunasema babul qanaati wal afafi wal iktisadi fil maishati wal infaqi wa dhammi suali Min ghairi dharura. Sikatai, inaweza kuwa inaingia, lakini nataka tujue mmefahamu inaingia vipi. Inaingia vipi hii? Nauliza kwenu. Kwani hapa kuna kukinai? Kuna kutoa huduma? Heading yetu imesema alqanaatu wal afafu wal iqtisadu fil maisha wal infaqu wa dhammi suali min ghairi dharura. Inao uhusiano hadithi na mlango? Inao. Hebu seme. Kuridhika. Kwa hivyo wametosheka kuwa hawana viatu, hawana nini, wameridhika. Qanaa kwa hivyo. Haya, twendeni. Lakini mtu mwingine anaweza kaona uhusiano wake na mada kama vile uko mbali kidogo. Ipo Ahmad, umeona uhusiano upo? Strong. Hebu kama upi?
Sababu hapo wanaonekana na kipando kimoja na hali ni ngumu,
Ndio. Ndio. Ndio.
lakini hawakuona ile kama ni tatizo, bali waliona kwamba bado hawezi kuwa nayo sababu ya kwenda
Kwa kutosheka na kipando kimoja na kuridhika katika vita.
vita, wanakwenda na vita ni
Sawa? Ni jambo, lakini uhusiano wake mpaka utafute na uzungushe kidogo katika maelezo. Moja kwa moja inakuwa kazi kidogo ngumu. Tusogee kwenye hadithi inayofuata. Wa an Amr bin Taghlib bi fathi ta'i al-muthannati fawqa wa iskani al-ghaini al-mu'jama wa kasri al-lam radiyallahu anhu anna Rasul sallam utiya bimalin au sabyin faqassamahu fa'ata rijalan wa taraka rijalan fabalaghahu anna alladhina taraka atabu fahamida Allah thumma athna alayhi thumma qala amma ba'du fawallahi inni la u'ti ar-rajula wa ada'u ar-rajula walladhi ada'u ahabbu ilayya min alladhi u'ti walakinni innama u'ti aqwaman lima ara fi qulubihim min al-jaza'i wal-hala'i wa akilu aqwaman ila ma ja'ala Allahu fi qulubihim min al-ghina wal-khair minhum Amr ibn Taghlib. Qala Amr ibn Taghlib fawallahi ma uhibbu anna li bi kalimati Rasulullah sallam humran na'ami. Rawahu al-Bukhari. Al-hala'u huwa shaddu al-jaza'i wa qila ad-dajru. Kutoka kwa Amri bin Taghlib, si sahaba mashuhuri sana huyu, bifathi tai, kwa fatha ta almuthannati yenye nukta mbili, fauka juu, wa iskani alghaini tagh almu'jamati yenye nukta, wa kasri lami taghli. Anakuhakikishia namna ya kulitamka hili jina, sio taghlabu, taghlibu. Jina Taghlibu wewe unalijua, unalijua vizuri sana. Mwanao ndugu yako wewe, ami yako, kwani mkubwa kwa umri kuliko wewe? Sawa basi nimemsomesha yule, unajua. Haya, Taghlibu ni jina. Kwa hivyo jina lake huyu ni Amri bin Taghlib. Anna Rasul, na ni sahaba radhiallahu anhu, anna Rasul sallam utiya bimali, kwamba Mtume sallam aliletewa mali au sabiyin au mateka. Kati ya wasiwasi mpokezi, ilikuwa mali au manyara. Lakini manyara nayo ni mali, ati vilivyotekwa vitani vinakuwa mali, wanyama, silaha na hata watumwa kwa wakati ule mali. Kwa hivyo ni mali tu itakavyokuwa. Fakasamahu, akaigawa. Faata rijalan, akawapa watu, wataraka rijalan, na akawaacha wengine kuwapa, kwa sababu angewapa wote singetosha. Wengine akawapa, wengine hakuwapa. Fabalaghahu, ikamfikia habari, anna alladhina taraka, kwamba wale aliowaacha, atabu, wamelalamika, wamelalamika. Na hii ni tabia ya binadamu, unaiona hata ndani ya masahaba, kikija kitu wengine wakapata, wengine wakakosa, maneno ya chini kwa chini yanakuwepo. Na humu misikitini ndio hivyo hivyo, na jamii zote. Kuna wengine wanajulikana hasa wao ni walalamishi, hata akipata anaweza kukimbilia kwenye udhu akakitia ndani ya chupi, akarudi tena akanyosha mkono, sijapata, sijapata, humu misikitini. Sikwambia hao wanaolalamika, kuna wengine walalamishi mpaka kwa kuchukua zaidi ya mara moja, akitoka alafu anajiona yeye mjanja, superstar, kapata mara nyingi, kumbe ni ujinga tu. Haya, Na inamharibia. Wakalalamika. Basi Mtume aliposikia, fahamidallah, akamshukuru Mungu, thumma athna alayhi, kisha akamsifu. Kawaita wote msikitini au kwenye uwanja, akafanya khutba. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'du, ama baada ya hayo, fa wallahi, naapa kwa Mungu mimi, inni la uti rajula wa ada'u rajula, kweli mimi nampa mtu na namwacha mtu, walladhi ada'u, na yule ninayeacha kumpa, ahabu ilayya min alladhi uti, nampenda zaidi kuliko ninayempa. Unalalamika nini wewe? Mimi namkumbuka marehemu babangu, naye alikuwa na tabia moja, kwa sababu alipita uaskari, sijui ilikuwa ni ya askari ile. Wakati fulani ilikuwa maisha magumu kweli hapa Zanzibar. Kwa hivyo kama kaja na kitu hivi usiku, kaona ni kidogo, ananiita njoo. Alafu kile anaweka juu ya meza, anaambia wache ndugu zako wale, mimi nitakula baadaye. Basi wanakula ndugu, wanakula mama. Mama sasa vipi, mbona hamji? Kwa sababu tuna mazungumzo kidogo na mwanangu, nyie endeleeni. Tunalala na njaa, tunakunywa na maji mpaka asubuhi. Tukiamka ananipiga kofi, ambaye kidume, ndio maisha. Nakufundisha maisha. Napata pongezi za baba kwa njaa. Wenzangu wanashiba lakini pongezi hawana. Mimi nimeishi kwa pongezi za babangu. Ananifundisha maisha namna ya kukosa. Na alikuwa ananijua mie njemba, nikiingia nitakula zaidi kuliko wale wengine. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na yule ninayemnyima nampenda zaidi kuliko yule ninayempa. Walakini inma uti aqwaman, lakini mimi huwa ninawapa watu lima ara fi qulubihim, kwa vile ninavyoona ndani ya nyoyo zao, minal jazai wal halai, manunguniko na pupa. Nikisha kuona wananungunika nungunika wanapupa sana, basi nawapa. Lakini wale wanaonyamaza nasema hao watavumilia kama mimi, wao watapata thawabu zaidi. Wa akilu, na nawaachia kwa watu wengine, ila ma ja'ala Allahu, kwa kile alichokifanya Mwenyezi Mungu fi qulubihim, na wategemeza kwa kile alichokifanya Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao, minal ghina, katika kule kutosheka, wal khairi, na khairi. Minhum, wakiwemo watu wenye tabia hiyo, Amr ibn Taghlib, huyu anayepokea hadithi aliachwa naye hakupewa, akasema na yeye namwacha kwa sababu anatosheka. Qala Amr ibn Taghlib, fa wallahi ma uhibbu, basi nasema ninaapa kwa Mungu sipendi analibi kalimati Rasulillahi, kwamba mimi kwa neno lile la Mtume sallam nacho kitu chengine, humura naami, ngamia wekundu. Hata Mtume angenipa ngamia wekundu isingekuwa kanipa kikubwa kuliko kusema lile neno la kwamba wengine ninawaacha kwa sababu ninafahamu kuwa ndani ya nyoyo zao kuna kutosheka na kheri, lile kwangu ni bora kuliko kupewa chochote. Ile kusifiwa tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ishara ya pepo kuliko kupewa mimi ngamia wekundu. Ngamia wekundu ndio ngamia wenye thamani zaidi kuliko ngamia wengine wowote. Kama njiwa aina sanaa mweupe anakuwa na bei ghali zaidi. Alhalau wa shaddu aljazai, pupa ni malalamiko mengi zaidi. Waqila dhajru, wengine wakasema ni makelele, zogo, nipe huku, lete huku, mimi kama huyu makelele tule naye. Wako masahaba pia walikuwa na tabia kama hizo, si peke yake, lakini Mtume salamu alikuwa anajua kwenda nao, na yeye tutaanza kumfundisha kumnyima siku hizi. Haya, atembee kwa miguu kutoka anakokuja mpaka afike hapa na arudi, hata pesa dadala hatumpi na lifti hatumpi, ili kidogo ajifunze. Hadithi inayofuata, wa an Hakim bin Hizam tena radhiyallahu anhu anna nabii sallam qala al-yadu al-ulya khairu min al-yadi sufla wabda biman ta'ulu wa khairu sadaqati makana ala dhahri ghina wa man yasta'fif yu'ifuhu Allahu, au kwenu ya'ifuhu Allahu. Yeye ina dhamma ina fatha, dhamma yu'ifuhu Allahu wa man yastaghni yughnihi Allahu. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu al-Bukhari wa lafdhu Muslim akhsar. Hadithi hii ndio ile ile iliyotangulia kule nyuma, lakini ile ya kule nyuma inaonekana imekuja kwa mujibu wa tamko la nani? La Muslim. Muttafaqun alayhi kasema kule nyuma, lakini kwa tamko la Muslim imeletwa kwa urefu sana. Hii kwa tamko lilokuwa ndani ya Bukhari imekuja kwa ufupi, lakini ni ile ile kwa yule la Hakim bin Hizam anna Nabii sallam qala, kwamba Mtume alisema al-yadu al-ulya, mkono wa juu, yani unaotoa, Khairu ni bora, min al-yadi sufla, kuliko mkono wa chini, yani unaopokea. Wabda biman taulu, na anza na wanaokulazimu, anza na wale wanaokutegemea. Wanaokutegemea ni nani sasa? Watu wako wa nyumbani, familia. Hata wazazi wakishakuwa hawana uwezo tena wa kuchuma, wanakuwa vile vile ni watu wanaokutegemea wewe. Anza na wale wanaokutegemea. Wa khairu sadaqati, na ubora sadaka, makana an dhahri ghina, iliyotokana na sababu ya kutosheka. Kwa maana wewe sasa unatoa, wewe unacho kimekutosha, sasa ndio unafanyaje? Unatoa. Usende kukimbilia kutoa sadaka halafu wewe mwenyewe ikawa huna cha kutumia. Ndio siku moja ilikuwa inapigwa harambee msikitini, haya haya, mwenye 10,000. Unajua watu wa tablighi mabingwa wanaanza na noti kubwa, tunataka 10 10 tu, sasa tunapokea 10 10 tu, inakuja 10. Alafu basi haya wenye 5 5 sasa zinatoka 5 5. Haya wenye 2,000 2 zinakuja 2 2. Wenye 1 1 haya, wenye 500 haya, wenye 100 haya, wenye 50 haya. Sasa jamaa alikuwa na 1000, aliposikia wenye 1 1 akatoa. Kutoka nje akakumbuka kuwa ndo nauli yake. Na keshapigwa pale tashkili, kajaa pumzi imemtoka mfukoni. Fika nje hana. Anamwona mwenzake anakuja, bwana hebu nipe shilingi 500 daladala. Akamwambia wewe si msikitini utoa sadaka shilingi 1000 wewe. Sema ndo nilisahau, kumbe nilikuwa ndo ile ile daladala yangu. Nipe 500. Akampa. Sasa hiyo haitakiwi. Isiwe unatoa sadaka alafu wewe tena unabaki kuja kuomba. Huo si utaratibu. Tumevamiana? Sasa wa khairu sadaqati, na sadaka bora, makana an dhahri ghina, itakayokuwa kutokana na kutosheka, kwamba wewe unacho cha kukutosha, sasa kile kilichotoka hakikuletei tabu katika ratiba yako. Waman yastafif yu'ifu Allah, na atakayejizuia kuomba Mungu atamtosheleza, asiwe na tabia kuomba. Watu watamjua tu, waje wamsaidie hata kama haombi. Ukiwa unajizuia, siku za mwanzo utapata shida, lakini mwisho Mungu atawapa ilhamu, watu watakuja watakusaidia bila wewe kufanyaje kuomba. Lakini sasa kama roho yako haiwezi, una utapitapi, hilo litakuwa ni tatizo kubwa. Waman yastaghni yughni lahu, na anayetosheka Mwenyezi Mungu naye atamtosheleza. Muttafaqun alayhi, hadithi mafikio na Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na hili ni tamko la Bukhari. Wa lafdhu Muslim akhsar, na lafdhi tamko la Muslim fupi zaidi. Wa an Abi Sufyan, na kutoka Abi Sufyan Sakhr ibn Harb radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam la tuhlifu fil mas'alati fawallahi la yas'aluni ahadun minkum shay'an fatukhriju mas'alatuhu minni shay'an wa ana lahu karihun fayubaraka lahu fima a'taytuhu, rawahu Muslim. Tena Mtume salama ananyoosha tabia za waombaji kutoka kwa Abi Sufyan bin Sakhr bin Harb radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallam, Mtume salama amesema la tulhifu fil mas'ala, msing'ang'anie katika kuomba. Ilhafa ndo kule kuuchuna uso ukang'ang'ania, nipe nipe bwana, simeiona 500 imebaki, japo hiyo 500 bwana nipe. Wewe namna gani nimesijala bwana na nini? Msing'ang'anize. Ya kuna watu wanakuja kukuomba mpaka inakuwa kero. Unaweza toka mtukana kwa hasira. Wewe unafikiri sina okoto hizi pesa? Toka hapo bwana, unaweza kumwambia hivyo. Baadaye ukasema kwa nini mwambie hivi? Anang'ang'ania. Msing'ang'anie katika kufanyaje? Katika kuomba. Fa wallahi, ninaapa kwa Mungu, la yasaluni ahadun, haniombi yoyote, minkum shay'an, miongoni mwenu kitu, fatukhrija mas'alatuhu, yakatoa maombi yake, minni kwangu, shay'an kitu, yani akanichomoa kwa kule kuning'ang'ania kuniomba. Wa ana lahu karihun, na hali ya kuwa mimi sipendi kumpa kile kitu, lakini kaniomba sana, mimi nachukia tena mmempa ile hapa na budi naondoa udhia tu. Tumeelewana kwamba anakuomba kwamba sasa, wacha nitoe twende zake basi, lakini nakupa shilingi 1000 tena uende zako usije hapa. Haya, hiyo unaona unamfukuza yani. Ikawa ndio hivyo, fayubaraka lahu fi, akabarikiwe ndani ya kitu hicho, fi ma ataitu, nilichompa, hatobarikiwa kwa sababu nampa, lakini si kwa ridhaa ya nafsi yangu, kitakuwa hakina baraka. Na ndio wako watu namna hiyo. Mmoja alinisimamisha karibu na round about ya Michenzani pale, na kuja kwenye darasa siku hiyo na mkashda nimepiga na alhudi na nini, natembea.
Sheikh Msabah, Sheikh Msabah, nipe 1000. Sheikh Msabah, nipe 1000. Nikamwambia sina. Mkanzu wote huo 1000 na kushinda, ananiambia. Mkanzu wote huo 1000 na kushinda, unakwenda kufundisha msikiti ule unang'ara kama uko Arabuni, unashindwa na 1000 wewe, mwongo mkubwa, ananiambia. Lakini mimi sikumjibu, nikaja zangu huku nacheka ndani ya moyo wangu. Kitu cha kwanza alipofika hapa nikaenda chooni nikapata haja ndogo kwanza. Kwa yale maneno alioniambia. Ilhafa anakung'ang'ania, yeye anaamini unacho tu. Na hasa akikuona kwamba roho yako imetulia na nini, anasema huyu haiwezekani. Sasa hii nayo mbaya. Sasa unaweza ukampa hatobarikiwa katika kile ambacho unampa, alimradi umempa tu kwa kuondoa zogo, lakini hujatoa kwa uradhi wa nafsi yako. Lakini ndo hawataki kufahamu hilo. Sasa wewe nipe hivyo hivyo, nitajua mie kama nimebarikiwa sijabarikiwa, wewe nipe tu. Ndio watu wetu wako namna kama hizo, mtihani kwa kweli. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Kaipokea Muslim. Hadithi inayofuata, wa an Abi Abdurrahman Auf bin Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tis'atan au thamaniyatan au sab'a faqala ala tubay'una Rasulallahi wa kunna hadithi ahadin bibay'a faqulna qad bay'anaka ya Rasulallah thumma qala ala tubay'una Rasulallah fabasatna aydina wa qulna qad bay'anaka ya Rasulallah fa'ala ma nubayi'uka qala ala an ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa salawati al-khamsi wa salawati al-khamsa wa tuti'u Allah wa asarra kalimatan khafiyatan wa la tasalu an-nasa shay'a falaqad ra'aytu ba'dha ulaika an-nafari yasqutu sawtu ahadihim fama yas'alu ahadan yunawiluhu iyyahu rawahu Muslim. Tupate adhana, na baada ya adhana hatutakuwa na darsa tena. Hadithi inshallah taala tutakuja kuisoma katika darsa ijayo. Pana shughuli hapa baada ya salati al-Isha, tutoe nafasi kwa watu mbalimbali watakaohudhuria.